Nimewakumbuka viongozi wetu waliotutangulia, hasa baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alikuwa na mahusiano mazuri sana na China. Kiongozi wa kwanza wa nchi ile Mao Zedong ndio waliojenga reli ya Tazara, lakini hawakujenga reli ya Tazara upande wa nchi kavu tu, na huku majini kuna vitu, Mheshimiwa Rais, vimejificha. Tulikuwa na ushirikiano na zikanunuliwa meli 12 ambazo zinaongozwa na kampuni ya Sinotraship. Haijafa hadi leo ipo. Kati ya zile meli 12, Mheshimiwa Rais, meli 5 zilikuwa zinapeperusha bendera ya Tanzania na crew ya Watanzania. Meli 5 zilikuwa zinapeperusha bendera ya China na crew ya Wachina. Lakini niseme tu kwamba mpaka sasa nimefikia kubaini kwamba meli zote 10 ziliuzwa, lakini wamenunua meli moja kubwa ambayo wanasema kwamba haiwezi kuja bandari ya Dar es Salaam kwa sababu maji yake yana kina kidogo.
Nimefurahi Mheshimiwa Waziri kwa hizo strategy ambazo umezizungumza hapa. Ninapenda mawaziri wangu na watendaji wangu wawe na hilo la kubuni na kuangalia mwelekeo ni namna gani tunaweza tukakusanya mapato. Nimefurahi umelizungumza hili la meli. Kafuatilie pia pesa zilipouzwa zilienda wapi. Kwa sababu kama mna meli 10 na huko mna meli 10 na wote mnashirikiana, halafu ikanunuliwa kubwa ambayo haiwezi ikafika hapa, tangia wakati huo imekusanya hela kiasi gani na hizo hela ziko wapi? Kwa sababu kama ulikuwa ni mradi wa nchi mbili, ni lazima unufaishe nchi zote mbili. Ugunduzi wa namna hiyo ndio mzuri. Sio mtu unapewa wizara unakwenda kulala tu pale, unaendelea tu na kunywa chai na kufanya nini. Hivyo ndivyo nataka. Hongera sana Mheshimiwa Kamwelwe, umeanza vizuri, kaendelee hivyo ili haya mapato ambayo Tanzania itayapata yawapunguzie mzigo wananchi maskini.